Tumekuja kumtrain Issa Simba, ina kambi ya zaidi ya miezi 3 kasoro kumtrain bondia huyu, kwa sababu mkoa wa Kahama ni bondia pekee ambayo yuko professional boxing, anafanya vizuri. Mechi yake ni mechi ya 4 kwa nia ubingwa wa East African Central, nchi 6. Opponent wake nasikia anajitapa kwamba hawezi kupigwa na Mla Magimbi, lakini ajue kwamba sisi tumetrain nguvu, tumetrain akili na formula ya kumpiga. Atakisha tutampiga na atarudi Dar es Salaam kula maboila yake yale manyama ya maboila atakula, na atamaliza wiki hata mwezi, ikiwezekana ataparalyze.
Simba ni mnyama ambaye anafahamika kabisa, ni mnyama mbaya sana ambaye anakula kweli. Mimi ni bondia professional boxing. Sasa hii inayochezea sasa hivi ni title kubwa sana. Napigania ubingwa Afrika Mashariki na Kati. Ubingwa huu hauwezi kutoka hapa. Yaani ukishafika tu hapa hautoki. Na tena yule ni bondia kweli, ni mzuri sana, lakini mimi ni bondia mzuri zaidi yake. Najiamini, mimi ni mpiganaji, hawezi kutoboa. Hicho ndo nachokiamini. Sasa shehe, huu ni ubingwa Afrika Mashariki na Kati, nakuja kumpiga KO ambao hajawahi kupigwa. Sidhani hata kama chakula ataweza kula. Kuna mawili, asipokufa atatoka kilema. Huo ndio ukweli.
Sisi tumejipanga vizuri na tumejipanga kuhamasisha watu katika hilo pambano na kuleta ubingwa nyumbani Manispaa ya Kahama, kwamba tutachukua ubingwa wa East Afrika Mashariki, na tumeuandaa vizuri na matumaini yetu kwamba tutashinda hapa. Wananchi watarajie ushindi kutoka kwetu. Tumeandaa vizuri na mazoezi bondia wetu tunampa ya kutosha. Kikubwa ni utekelezaji na kujiamini. Unajua kikubwa ni tuseme ni vitendo. Sawa. Kwa hiyo sisi kikubwa ni vitendo na kujiamini. Hatuna mambo mengi sana, ila ushindi lazima ubakie nyumbani.
Mashindano haya au hii game inayokuja inayofuata, naamini atashinda kabisa bila kipingamizi insha Allah. Nadhani ili kutokana na maandalizi yake na mazoezi yake anajitahidi kwa kweli, anajitahidi kwa kweli na ana uwezo wa kufanya kitu ambacho hata wadau wengi wakajitokeza katika ile. Waje waangalie, waone matunda ya kijana wao wa Kahama jinsi anavyowakilisha mji wa Kahama.
Kupata mashindano ambayo East Africa yanakuwa hapa katika wilaya yetu ya manispaa ya Kahama ni heshima kubwa ambayo tumeipata. Sasa ni waombe tu wadau wa michezo tumpe support Bwana Issa Simba, tumuunge mkono, anapeperusha bendera ya manispaa ya Kahama. Kwa hiyo tuombe makampuni, taasisi, manispaa yenyewe na sisi wananchi wa manispaa tuungane kwa pamoja kumsapoti, na hasa siku hiyo tujitokeze kwa wingi, kwa sababu yeye anachezea uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo hii ni jambo jema ambalo tunatakiwa tumpe support.
Aje kujua kitu kimoja kwamba sisi pia mchezaji amejipanga, asije na matokeo kwamba atamshinda Isa. Ila Isiaka naye aje kwa kupambana, aje kwa kupambana mwana ambaye yuko vizuri, anaweza kupambana vizuri kabisa. Striker ambaye tunamwamini sisi tunamjua hapa kama Isa tunakubali. Kwa hiyo Isiaka asije kwa kujua kwamba atakuja kushinda. Aje anakuja kupambana vitasa na mshikaji, kupigana vitasa siku hiyo akifika hapa. Akubali kushindwa, asitakubali kushinda.
Kwa hiyo naamini huyu bwana Isiaka anayetamba kwamba Kahama, Shinyanga mnakula viazi Magimbi, atakuja aone nguvu ya Magimbi na viazi viko vipi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba sisi tunategemea ushindi mkubwa na sapoti kwa wanakahama.
Mimi naomba sapoti na pamoja na wale ambao wamenisapoti kama Welimili Limited, Uwezo FM na Radio Divine FM Ngara, Kahama TV Online pamoja na Mohab TV ni watu ambao wananipromote, wako na mimi.
Azani Logistics, wadhamini wetu wako wengi kwa kweli. Pia namshukuru mbunge wangu Kibera Kishimba na namshukuru mkuu wa wilaya na ndo atakuwa mgeni rasmi Anna Mlingi Macha, amenisapoti na amenisimamia mpaka sasa. Na pia namshukuru mkurugenzi wa mji ananisapoti. Bila shaka tutegemee mazuri, waje waangalie mpira, baada ya mpira wacheki, wamuone kijana wao anawafanyia nini. Ila mimi nawaahidi kuwatengenezea heshima ambao Shinyanga na Kahama hawajawahi kupata.